Raundi ya 20 imeanza kwa vibweka na mambo mengi kweli kweli. Raundi ya 19 ilimalizika kwa shughuli za waamuzi ambazo zilikuwa ni mwendelezo kutoka kwenye raundi ya 17, 18 na 19. Zilikuwa raundi za waamuzi.
Waamuzi wanaamua mambo yao.
Raundi ya 20 imeanza na tuhuma za upangaji wa matokeo.
Wa matokeo.
Hii ndio ligi kuu soka Tanzania bara. Tunabadilisha ajenda tu, yani tumetoka waamuzi tumeingia upangaji matokeo. Nyuma tulikuwa tuna udhamini kwamba vilabu 8 mdhamini mmoja.
Udhamini ulikuwa nyuma.
Tumetoka pale tukaja waamuzi, sasa hizi tumekuja upangaji matokeo.
Basically unajua kuna kasumba ambayo Tanzania sisi tumekuwa tukiamini, tunaiamini ama wengi wao wanaiamini. Unasikia ile bwana, ukitaka kuona timu kama Yanga, Yanga ikiwa bora basi Simba inatakiwa iwe dhaifu. Ndio mara nyingi huwa kuna hiyo kasumba ya imani ambayo imekuwa hapo. Lakini msimu huu by far hizi ni timu tena, sio Simba na Yanga peke yake, hata Azam level yao ya ushindani kuanzia investment, masuala ya kiuchumi, namna walivyoinvest kuanzia kwenye technical staff mpaka wachezaji, unaona hawapishani sana. Hichi kinapelekea mazingira ya kwamba pressure ya kutafuta sasa matokeo kwa pande zote tatu imekuwa ni kubwa, kitu ambacho hata mechi hizi sita, tisa, sita tuseme, sio? Unapokutana home and away unaona jinsi ugumu unavyotokea. Kwa hiyo hii sasa imetengeneza pressure sasa kwa wale ambao hasa mashabiki ambao walikuwa hawajazoea namna hii kwamba Simba akiwa bora basi Yanga anakuwa hayuko vizuri, basi ni rahisi kuona Simba anaelekea kupata ubingwa.
Namna.
Ila mpaka hivi sasa hata Yanga hana uhakika kubeba ubingwa, Simba pia hana uhakika kubeba ubingwa. Ukiangalia nyuma yake sawa, kwa sababu basi hawafungi sana Azam, sio? Lakini pia hawaruhusu mabao mengi, wamelingana mabao ya kuruhusu wao na Yanga wote mabao 9 ukiwa wao.
Yaani Majani in short, Azam yupo na shughuli zake ila hamtishii mtu.
Kwamba yani unajua kwa sababu gani?
Yaani Azam yupo ila hakuna anayeshughulika naye.
Unajua kwa sababu gani? Sababu ni moja tu. Sisi kasumba ambayo ipo kwenye ligi yetu ya Tanzania, pamoja na uwekezaji huu ambao upo, pamoja na ushindano uliokuwepo, lakini watu macho yao wanatazama Simba na Yanga.
Kwa hiyo Majani, unachozungumza kwenye kasumba na hizi kelele. Kwa hiyo hii ni vita ya Simba na Yanga.
Ni vita zao wao kama wao, ni pressure ya wao kama wao.
Ni pressure ndio zinazowasumbua.
Hata tutakapokuja kuongea huko mbele, kuna facts zingine ukizitazama unagundua hizi zinatokana na pressure ya baina ya huyu na huyu, kwa maana ya Simba na Yanga, lakini zingine ziko kama lesa, yani hazina ukubwa wa kihivyo wa kupelekea tuweze kuamini baadhi ya vitu. Kwa mfano kama unavyosema raundi ya 17, 18 na 19, issue ilikuwa ni marefa, sio? Lakini marefa hawa, makosa ya kibinadamu tunayoyasema, ama mistakes za officials za wanaofanya, sio Simba na Yanga peke yake.
Waamuzi wetu. Ni mechi zote.
Kuna mechi zote Zanzibar kwa
Na mfano umegusa hapo. Yaani nakumbuka inawezekana likawa ndo tukio pekee labda kwenye kizazi chetu kuona mchezo wa kimataifa, mchezo wa mpira wa miguu, matokeo yake yakifutwa na mechi ichezwe upya, mechi ya South Africa na Senegal.
Yeah. Na Senegal.
Yes.
Yule mwamuzi FIFA walitem kama alienda na matokeo yake. Lakini hapa Tanzania kwa kelele ambazo nimeanza kuzisikia jana, si ndio? Ni hisia, ni mawazo ya watu, hatuyakatai.
Yeah.
Lakini tuhuma za upangaji wa matokeo ni jambo kubwa sana kwenye football. Lakini endapo kama tunaamini ligi yetu na upangaji wa matokeo, kelele zilizopigwa jana basi zingepigwa kwenye mchezo kati ya Dodoma Jiji na Namungo. Kwa sababu ile ni kama mechi ya South Africa na nani na Senegal.
Yeah.
Kwa sababu mechi ya South Africa na Senegal alikuwa ni Koulibaly, alituliza mpira kwenye goti, mwamuzi akasema kashika.
Kwenye goti. Yeah. Ilikuwa ni paja, bora hata ingekuwa goti.
Ilikuwa paja, mwamuzi akasema kashika. Juzi mpira alishika Masawe Buswita, alishika Buswita, mwamuzi akafunika penalty.
Buswita.
Sasa ile ndio upangaji wa matokeo. Lakini ila kuna mtu ambaye
Yeah.
Alisema
sasa ndo anachokuja Majani, kumbe ni vita ya watu.
Yeah.
ni vita ya watu wawili. Kule South Africa Aziz Ki anapiga shuti imeingia ndani ya 18, ndani ya goal line, sio?
Imeingia ngoma imeingia imetoka.
Ile imeingia imetoka, watu wamekataa pale, sio? Mwaka jana alikuja rais wa CAF ambaye pia ni Motsepe, ambaye pia ni ana affiliation na nani?
Motsepe
Na Mamelodi.
na Mamelo.
Mwanae sasa hivi ndo anamiliki, unasema affiliation, sio? Ni kama ya kwake.
Timu ya familia.
Mambo ya family derby. Kwa hiyo ukiangalia, lakini alivyofika hapa Tanzania alinukuliwa akisema Akiwa anaisifia Yanga, lakini anasema ile mechi binafsi
Nadhani
kama ile ilikuwa ni goli Lakini umeona haikuwa na uzito huo.
niliona lile kama goli.
Kwa kwetu hizi kuna baadhi ya matukio huwa lazima yatokee kutokana na maybe teknolojia au binadamu na vitu kama hivyo. Ni scenarios ambazo kwenye mpira huwa zinatokea. Lakini uzito unakuja pale ambapo sisi sasa kwenye kasumba yetu kwamba tunaishi na Simba na Yanga, ule ukubwa ni pale kwenye yale matukio yakitokea kwenye screen wakati huo Simba na Yanga wapo kwenye wanacheza.
Tunaishije na hilo? Wanacheza. Yes, inawezekana mtu akawa ameona tumeanza na high line, tunakabia juu. Lakini mzizi wa story ya upangaji wa matokeo inatokana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao ulimalizika kwa Yanga kupata ushindi wa mabao 2-1. Wakanda, mimi na wewe na kuna sehemu tulianza kucheka mapema kutokana na kikosi ambacho Singida Black Stars walikipanga na story za ule mchezo zilianzia pale. Singida Black Stars aina ya starting 11 ambayo mwalimu David Ouma aliselect jana ilikuwa ni dhaifu, na mpaka kutengeneza picha kwamba ilikuwa ni mazingira au walitengeneza mazingira ya wao kwenda kupoteza ule mchezo.
Wachezaji wale ni wa Singida, hatuwakatazi kuwapanga kwenye mchezo mwingine wowote ule, lakini kuna aina ya mazingira ambayo ukipanga kikosi cha aina fulani inatengeneza taswira ya utofauti na ule uhalisia wa timu yako. Singida jana hajacheza kwenye uhalisia wake. Jana akacheza kwenye uhalisia dhaifu sana, kwa sababu kikosi alichokipanga kwanza kilikuwa kina shida mbili. Ya kwanza alipanga wachezaji ambao, inawezekana shida tatu. Ya kwanza alipanga wachezaji ambao hawajawahi kucheza pamoja. Defense line nzima ya Singida mpaka kwa viungo wale wawili wakabaji hawajawahi kupata nafasi ya kucheza pamoja hata mchezo mmoja. Tukianza pair ya central defenders Morris pamoja na Asinki hawajawahi kucheza pamoja. Zile fullback zote mbili hazijawahi kuanza mechi kwa pamoja. Ukija partnership ya kwenye double pivot Kevin pamoja na Halid Gego hawajawahi kucheza pamoja mchezo wowote ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa nakuja ujikuta kwenye eneo lao la ulinzi ambalo ni eneo ambalo ni muhimu sana kwenye timu, lilikuwa lina wachezaji ambao obviously coordination wangeikosa. Hoja ya pili ilikuwa ni kwenye engo ya kuwachezesha wachezaji kwenye nafasi ambazo sio zao. Morris Chukwu kiasilia ni kiungo wa kati. Morris Chukwu huwezi ukamchezesha kama beki wa kati. Jana Morris Chukwu ametumika kama beki wa kati. Meaning usingepata ubora wa Morris ama usingepata ubora wa mchezaji kwenye nafasi ile husika ukikompea na wapinzani anaenda kucheza nao. Young Africans kwa quality alionayo, ukimpangia beki chekea chekea atakufunga tu, kwa sababu atacapitalize makosa atakayoyafanya. Kumbuka yule si nafasi yake asili. It means kuna makosa atayafanya kwa sababu tu sio hana ubora, no, atayafanya makosa kwa sababu hajawa accustomed kwenye ile nafasi. Angalia magoli aliyofunga Yanga jana. Angalia kwa mfano goli la kwanza la Clement. Morris alikuwa off position. Yanga wamepata mpira rules balls mbili mfululizo, wameziwin wao wenyewe. Ya kwanza alitoa Zakaria ikamdondokea Prince Mpumelelo. Prince ameucontrol mpira ukamshinda ukarudi, Clement akaucontrol tena akatana akafunga. Kwa sababu gani? Alienda kufanya marking kwa mtu mmoja tu. Mtu ambaye alikuwa tayari kudefend ile situation alikuwa mmoja tu, Asinki ambaye ndio beki wa kati kiasilia. Rejea goli la pili ambalo Yanga wanafunga ule mpira wa cross. Prince anafunga akiwa free peke yake kwenye box. Mbele yake alikuwa Asinki ambaye kiasilia ukiwa na kaba siku zote cross, lazima mwamba wa kwanza kuwe kuna mtu, lazima mchezaji wa timu pinzani akabwe, lazima uhakikishe kwamba watu wanaoshambulia lango lako nao wamekabwa. Asinki ameenda kukaba mwamba wa kwanza. Una expect beki mwingine wakati akamkabe mshambuliaji. Alikuwa wapi Morris? Hakuwepo kwenye lile eneo. Prince amefunga free header. Kwa hiyo kuja kukuta yale madhaifu ambayo Morris aliyaportray kwa sababu alicheza out of position yalirejesha favor kwenye mchezo wa Young Africans. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa namna moja au nyingine pia ukija kuangalia generally Singida imekuwa ni timu ambayo mpaka dakika hii haijawahi kupata muundo rasmi wa kiuchezaji, ule utambulisho, idea ya kiuchezaji. Kwa hiyo mechi nyingi ambazo Singida amekuwa akicheza wamekuwa wakipata faida ya kuwa na wachezaji wao wale bora uwanjani, kwamba uta expect moment moja moja kutoka kwa Arthur, uta expect moment kutoka kwa Elvis, Maruf Shakei, sijui labda ye Morris Chukwu mwenyewe, labda sijui na wachezaji wengine ambao hao wata step up kwenye matukio ambayo utamhitaji mchezaji ya step up ili afunge, kwa sababu coordination ya timu haipo, haijulikani Singida anacheza kwenye idea aina gani. Bali na vijana hao Wachezaji ambao wana uwezo wa kuproduce hizo moments wote wameanzia nje. Jonathan kaanzia nje, Arthur Bada kaanzia nje. Kwa unakuja kujikuta mchezaji pekee ambaye ulikuwa una uwezo wa kumpa matumaini kusema kwamba bwana wewe ndio unaweza ka produce moments kwenye kikosi cha Singida alikuwa mmoja tu, alikuwa ni Elvis Rupia. Bad enough, Elvis amekuwa ni mchezaji anayenufaika sana na mipira mirefu inayotoka kwenye zone ya chini. Singida kumbuka pigi pasi fupi. Singida anatumia mipira mirefu. Elvis kutokana na ule ubora wake wa kukimbia kwenye maeneo amekuwa akipata faida kubwa sana akicheza na wapinzani ambao either wapo kwenye mid block ama wapo kwenye high line. Ile mipira inayokuwa produced kutoka kwenye ile eneo la katikati ikipigwa kwenye eneo ana uwezo wa kuikimbilia. Angalia jana nani alikuwa na initiate hiyo mipira? Hakuwepo, kwa sababu eneo la katikati lilikuwa lina Kevin pamoja na Halid. Hawa wote wawili hawezi kupiga hizo pasi ndefu wala pasi fupi. Hawa ni wakabaji kiasilia.
Yes.
Kwa hiyo kukuta system haikufanikiwa. Wachezaji mmoja mmoja walishindwa kuproduce matokeo, lakini hata coordination ya wale wachezaji haikuwepo kwa sababu hawajawahi kucheza pamoja tangu ligi kuu ianze msimu huu.
Yes, na sasa tuzungumze kwenye mazingira sasa ya football. Na alichozungumza Wakanda jana kabla ya mechi, tulizungumza kwamba Singida wataenda kwenye huu mchezo, lakini kitu ambacho kilikuwa kina doubt kwamba wataingiaje kwenye hii game kwa sababu David Ouma naye pia timu hajachukua nayo muda mrefu, si ndio?
Ndio, yeah.
Ameipokea nusu msimu.
Yeah.
Ameipokea nusu tena juzi tu hapa. Lakini nyuma Singida baada ya ile michezo kama minne walimfukuza kocha Patrick Aussems.
Yeah. But
Wakacheza michezo mitatu ili walishinda mfulizo wakiwa chini ya Ramadhani Nsonzolimo, si ndio?
Sozolemo, yeah.
Baadaye akaja kocha Hamdi, huyu akatoka, tukaona wanaingia kwenye David Ouma kukiongoza kikosi. Nakumbuka Wakanda kama sio mara tatu mara nne nyuma, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na balance ya Singida.
Yeah. Yeah.
Wana mastaa wengi. Ukiipanga timu unaiona on paper timu hatari, lakini inashindwa kupata matokeo ya ushindi.
Fine.
Mfano labda tuangalie mfululizo wa Singida Black Stars. Singida Black Stars tangu tumerudi baada ya ile mapumziko ya mwezi mmoja, si ndio? Singida wamecheza mechi 4, wameshinda mechi moja. Walitoka sare na Kagera Sugar 2-2, wakafungwa na KMC 2-0, wakaifunga JKT 1-0, wamefungwa na Young Africans
Amefungwa na
2-1.
moja.
2-1. Haya ni matokeo yao kwenye michezo minne ya mwisho.
Na yeah.
Timu iliyocheza michezo minne imeshinda mchezo mmoja.
Moja.
Na tulikuwa tunazungumza kwenye hii timu ina changamoto ya upangaji wa kikosi kupata balance. Kwa nini tunaamini kilichofanyika jana ulikuwa ni mchezo wa kujitengenezea mazingira wao kupoteza, kama watu wanazungumza kupanga matokeo?
Mimi na hoja ndogo kidogo. Moja ya sababu ambayo msemaji wa klabu hiyo Bwana Masanza.
Okay. Masanza huyu hapa. Jana Masanza alikuwa kwenye Kipenga usiku. Tumsikie kabla Majani hajapanga hoja yake, asijaka nani. Tumsikie Masanza. Masanza yeye aliweka wazi ya kwamba kikosi kilipangwa vile ili kuwachanganya Yanga.
Kwa upande wenu imekuwa ni tofauti. Mechi kubwa mmefanya rotation. Mpango ulikuwa ni upi?
Sasa hapo swali zuri sana. Na kwa faida ya wasikilizaji, hapa siongei kichambuzi. Naongea fact kwa sababu inatokea kambini kabla timu haijaenda kwenye mechi.
Ndio.
Najua mwalimu anazungumza nini na wachezaji. Game plan ya mwalimu kipindi cha kwanza, kwa nini aliwapa nafasi wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza? Target ilikuwa ni kumchanganya mpinzani wetu. Kwa sababu tulikuwa tunafahamu homework ya Yanga, anajua naenda kucheza na Singida first 11 yake iko hivi. Kama atabadilisha labda baada ataanzia hivi, unajua? Kwa watu walikuwa tayari wana line up kichwani ambayo imezoeleka. Na ukienda kucheza mechi kama hizi ndugu yangu, you have to be very smart. Kocha kwanza ilikuwa ni kumchanganya mpinzani. Kwa maana anamwekea wachezaji ambao hakutarajia kama ongeza kupata nafasi. Ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya kimchezo. Bahati mbaya tu haikulipa. Laiti ingelipa, story ingekuwa tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo mwalimu alikuwa very smart kuja na strategy hiyo. Bahati mbaya haikufua dafu, na ndio maana kipindi cha pili akaenda kufanya masahihisho na akabadilisha lineup kwa unaweza kuona mabadiliko ambayo yalifanyika, ndio alikuja kurudisha uhai kwenye team. So wakati mwingine mbinu zinatumika, inawezekana ikawa sio popular, lakini mbinu ambayo tuliamini tutaenda nayo kwenye mchezo na pengine ingeweza kutupa matokeo mazuri.
Yes, huyo ni Hussein Masanza. Alichokizungumza Masanza manake ndo alichokigusa Wakanda muda mchache uliopita, kilichoongelewa jana. Hawa Singida wenyewe wanaenda wanabahatisha.
Na hiyo ndo kauli nzuri nianze nayo hiyo.
Ipi ya kubahatisha?
Hiyo ya kubahatisha.
Eh?
Afisa habari ameanza vizuri sana kwenye utetezi wake kwa sababu huu ni utetezi basically.
Huu ni utetezi basically, yeah.
Ni utetezi.
Na amesema anazungumza kama mtu aliye ndani, hii hachambui. Ndio maana hata alivyozungumza utetezi wake maybe angechambua ungeleta maana. Na maanisha nini? Tumetoka kusema kwamba David Ouma ameichukua timu kutoka kwa Ramadhani Swanzulimo, lakini yeye akikaa kama caretaker mpaka kocha Hamdi alipofika.
Kocha mde.
Kipindi cha mwezi mmoja, moja ya timu ambayo ilikaa sana kambini ni wao.
Kambini. Ni hao.
Walikuwa wakifanya training kupitia head coach akiwa Miloud Hamdi.
Hamdi. Na walirudisha wachezaji wao karibia wote walikuwa kwa mkopo na wakaongeza watu.
Wote, yes, wakaongeza watu kisha ndo wakaanza kupunguza mpaka mwisho hapo ndo zinakuwa taarifa taratibu.
Wengine kwa mkopo wamewatoa.
Yes. Kwa hiyo ile timu iliandaliwa na kocha Hamdi. Hamdi ambaye siku ya jana yeye alikuwa ni opponent wa timu ambayo kaiandaa yeye. Sijui umenielewa? Kwa maybe kwenye hiyo sasa alichokuwa anakizungumzia kwamba David Ouma aliamua kwenda kumchanganya mpinzani. So mpinzani Yanga alitaka kumchanganya kocha wake wa zamani aliyeandaa kikosi ili asimpredict, yani asimdhanie kama alivyofikia.
Hamdi, yes.
Very good point kama angechambua.
Sababu Hamdi alianza kazi ilikuwa tarehe 6 Januari kama sikosei.
Yeah.
Yani Hamdi anaondoka, washamaliza maandalizi, ndo anachukuliwa baada ya kocha huku Gusaachia kuondoka zake.
Tarehe 6 Januari. Kuondoka Ramovic.
Sasa changamoto kubwa iko wapi? Ukitazama kwenye mechi nne kutoka kuzitazama, ameruhusu goli mbili, ameruhusu goli mbili, ameruhusu goli mbili. Yes, kwa amefungwa magoli 6 kwenye mechi 4, sio?
Kwenye mechi 4. Mechi moja yes ndo kashinda ya JKT.
Kwa Singida Black Stars karuhusu goli 6 kwenye mechi 4. Na hata ukiangalia namna alivyokuwa akipanga backline yake, wameingia watu, Kennedy kaingia, Trabita kaingia hapo hapo, nani huyu Asinki
Asenki.
Asenki kaingia.
kaingia, lakini pia
Morris Chukwu jana.
Morris Chukwu jana kapelekwa eneo lile.
ile ya kabla beki mrefu mtumia mguu wa kushoto
Manyama Edward.
Amanyama, yes.
Manyama, umeona? Kwa hata kabla ya mechi ya Yanga tayari walikuwa wanahangaika kutafuta hiyo nani.
Walikuwa wanahangaika.
Ukitazama namna walivyokuwa wameanza nusu msimu hii, ukiachana na Damaro Kamara alikuwa akicheza mwenyewe pale katikati, hasa baadaye Chukwu akaingia. Unaona hata namna anavyobadilisha. Sasa hivi Gego kaingia ambaye ndio msimu nusu msimu ya kwanza Gego alikuwa vizuri sana eneo la katikati, lakini Kevin Nash na mechi iliyopita kabla ya hii alicheza.
Vizuri sana.
Kwa unaona kama bado pia hawa Singida Black Stars, kabla hatujasema wanapanga matokeo, wao kama wao kikosi chao wanabahatisha.
Hawajaseto
Hawajaseto, wanabahatisha. Bado David Ouma hajajua kule mbele aanze na double striker kwa maana ya Soa na Rupia, ama aanze na mmoja kati yao, lakini huwezi kumweka Rupia nje kwa sababu ni leading scorer kwenye kikosi chako.
Na Rupia.
Lakini huyo tayari mechi 3 na goli 2, unaona huyo ndio.
Na Rupia ana deserve kuwa sehemu ya kikosi sababu ana ubora.
Yes, lakini huyo aliingia naye sasa hivi kila mechi anapoa na anashinda.
Ana ubora.
Kwa hiyo unaweza kaona bado kocha binafsi, kocha sijamuona akiwa na kikosi chake kichwani anaamka anasema anaanza kuanza na wachezaji hao. Na kitu kingine kikubwa ambacho watu wapige wafahamu, hakuna timu Afrika Mashariki hii ina wachezaji wengi na wazuri kama Singida Black Stars.
Kama Singida Black Stars.
Yule Edmund John ambaye tujamuona muda mrefu, lakini ukiangalia alivyocheza siku ya jana ulionaje?
Edmund John, yeah.
Yeye ndo alikuwa facilitator wa kupata lile goli ambalo wengine washabiki wa Yanga hawajaridhika na kiwango cha Diarra na alivyo save ile pale.
Innocent Soa anafunga. Yeah.
Kwa nafikiri mimi kwangu kwanza kabla sijafikiria kupanga matokeo ambayo ithibati kwa maana ya proof ya hilo tukio bado sijalipata.
Kupanga matokeo.
Nadhani pia namtazama kocha David Ouma kwenye namna utengenezaji wa kikosi chake, naona bado anajitafuta na kama kikosi bado kinabahatisha.